59,
Toka Isaya 59
where Prophet Isaiah spoke these words.
ambapo nabii Isaya alizungumza maneno haya.
In verse 1,
Katika ya kwanza,
the Bible says that my hand is not short,
Biblia inasema mkono wangu si mfupi
that I cannot save,
kwamba usiweze kuokoa,
and my ear is not heavy,
na sikio langu si zito
that I may not hear you.
nisiweze kukusikia.
When we went to verse 2,
Tukienda katika mstari wa pili tukagundua
we discovered that, and you are a very good interpreter. I didn't tell you last Sunday. He discovered in verse 2, he says, your sins,
mstari wa pili anasema dhambi zako,
your iniquity has separated you from God, and your sins have covered his face.
maovu yako kuniradhi, yamekutenga na Mungu na dhambi zako zimefunika uso wake.
And I began to explain the difference between iniquity and sin.
Kisha nikaanza kuleta utofauti kati ya dhambi na maovu.
If you can give us that verse,
Kama unaweza tuandiko hilo katika screen.
because I can see God is doing great things here.
Sababu Isaya 59 ukianzia mstari wa kwanza.
9, verses 1. Okay, you can read for us as they put it on the screen.
Isaya 59 mstari wa kwanza.
Yes.
Biblia inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Mm-hmm. Uh-huh. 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 Amen.
Ya pili,
No, no, no. Now, the hand of God is not short
sasa mkono wa Bwana si mfupi usiweze kuokoa.
that it cannot save. There is nothing God cannot do.
Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya.
When the hand of God is upon your life,
Mkono wa Mungu u juu ya maisha yako.
you will pass where people do not pass.
Utapita ambapo watu hawawezi pita.
When the hand of God is upon your life,
Mkono wa Bwana wapo juu ya maisha yako.
you can sleep with the lions.
Waweza lala na simba.
When the hand of God is upon your life,
Mkono wa Mungu wapo katika maisha yako.
10,000 will fall on your right hand.
Mama, watu elfu wataanguka kwa mkono wako wa kulia,
1,000 will fall on your left hand.
maelfu waanguke kwa mkono wako wa kushoto.
When the hand of God is upon your life, there is no mountain you cannot climb.
Mkono wa Mungu wapo juu ya maisha yako. Hakuna mlima ambao hauwezi panda.
And that is why the Bible says, by the hand of God, God delivered Israel from Egypt.
Ndiposa Biblia inasema kupitia mkono wa Mungu, Mungu akakomboa Israeli tokana na Wamisri.
By the hand of the prophet, he sustained them in the wilderness.
Kwa mkono wa nabii akawaimarisha katika kwa mkono wa Mungu
By the hand of God, they did not lack anything to eat.
hawakukosa chakula.
By the hand of God, their clothes did not grow old.
Kwa mkono wa Mungu nguo zao hazikuzeeka.
When the hand of God is upon your life,
Mkono wa Mungu wapo juu ya maisha yako.
I want to tell you, when the true hand of God
Nataka nikwambie, wakati mkono wa kweli wa Mungu wapo juu ya maisha yako, nyoka watakuuma, lakini hautakufa.
is upon your life, snakes will bite you, but you will not die. The book of Acts chapter 28,
Matendo ya Mitume 28,
you know, Apostle Paul was bitten by a snake.
wajua mtume Paulo akaumwa na nyoka.
The Bible says it was as big as a beast.
Biblia inasema nyoka huyo alikuwa mkubwa
Come a beast.
kama beast,
Yeah. But he lifted it in his hand
ila akamuinua juu kwa mkono wake tu,
and they shook it in the fire.
kisha akamtikisa ndani ya moto.
They were expecting to swell and die.
Walitarajia
A female.
avimbe pia akufe,
But when they looked at him, he did not swell.
ila walipomtizama hakuvimba,
He did not fall down.
hakuanguka chini.
Tell your neighbor that was the hand of God.
Ambia jirani, huo ulikuwa mkono wa Mungu.
The hand of the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
When the hand of God, when it was upon Apostle John,
Mkono wa Mungu vile ulikuwa juu ya mtume Yohana,
and he was the last apostle to die.
na alikuwa mtu wa mwisho kufa.
Historically, they say that they put him in a boiling pot.
Katika historia wanasema wakamweka katika chungu kinachochemka,
They put him on a boiling drum.
katika chungu kinachochemka,
And there was oil inside.
Kulikuwa na mafuta yanatokota, moto ulikuwa umewashwa, wakamwingiza ndani,
Fire was set. They lowered him down. But because of the hand of God, the man did not die.
ila kwa sababu ya mkono wa Bwana hakufa.
That is why they picked him to the island of Patmos.
Ndiposa wakamchukua tena kwenda pale Patmos, kwenda pale mji wa Patmos.
To the island of Patmos. No food, no shelter.
Hakuna chakula, hakuna nyumba.
They said, let us see whether you will survive.
Wakasema hebu na tuone kama atabakia hai, lakini sababu ya mkono wa Mungu, siku ya 30
But because of the hand of God, on the 10th day, Jesus appeared to him.
akaonekana na kutabiria
I prophesy that wherever they will throw you, the hand of Jehovah shall be upon your life.
ya kwamba watakapokurusha popote, mkono wa Yehova utakuwa juu yako.
That situation will not change you.
Hiyo hali haitakubadilisha wewe, utabadilisha hali kwa jina la Yesu.
You shall change the situation in the name of Amen.
Amen.
Now, church, the Bible says the hand of God is not short that it cannot save you.
Sasa kanisa, Biblia inasema mkono wa Bwana si mfupi usiweze kukuokoa.
It doesn't matter who you are praying for to be saved.
Haijalishi unaombea nani aokoke.
Whether it's a drunkard, whether it's finished, whether it's your children, the devil may tell you they cannot change.
Kama ni mlevi, kama ashaisha, kama ni watoto wako, shetani anaweza kuambia hawatabadilika,
Continue in prayer.
ila endelea katika maombi.
Tell your neighbor, continue in prayer.
Ambia jirani, endelea katika maombi,
Something will happen.
kitu lazima kifanyike.
The hand of God will happen.
Mkono wa Mungu utafanyika, kitu kitafanyika.
Something will happen. And I discovered even the first church,
Kisha nikagundua kwamba kanisa la kwanza,
the secret they had for victory,
siri waliokuwa nao katika ushindi,
if we do what they did,
tukifanya walichokifanya,
God will do what he did to them.
Mungu atatufanyia alichowafanyia.
Why?
Kwa nini?
God is not a respecter of people.
Mungu haheshimu watu.
He can't love one generation and hate another generation.
Hawezi penda kizazi kimoja adharau kingine.
And I want to show you for a short time that I have been in the Lord.
Nataka nikuonyeshe pia kwa wakati mfupi kwamba ambao nimekuwa ndani ya Mungu.
Actually, I've been in the Lord for a long time.
Hata hivyo nimekuwa ndani ya Mungu kwa muda mrefu.
Are you getting it? I'm not a young man.
Unasikia? Mimi si mdogo.
Ambia mwenzako ni mkono wa Bwana. Are you getting it?
Unasikia?
I discovered a secret the apostles discovered.
Nikagundua siri ambayo mitume waligundua.
And if you do what they did,
Kisha unapofanya kile walifanya, utapata walichokipata.
you will get what they got. Amen. Do you want to know the secret?
Amen. Unataka ujue siri?
Amen. In the book of Mark chapter 3 verse 14.
Katika kitabu cha Marko 3:14.
And that's why I like singing this song.
Ndiposa napenda kuimba wimbo huu, habari njema.
Habari njema. Yeah. Ni raha yangu. Yesu ndio mwokozi wangu. Amen.
Amen.
I have told God the many years God will allow me to be alive,
Nimemwambia Mungu miaka mingi ambayo ataniruhusu niwe hai, ninataka nikutumikie.
I want to serve him. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako, I'm not looking for a wife.
Sitafuti mke, sitafuti watoto.
I'm not looking for children. Ambia mwenzako, I have one goal to preach the gospel.
Niko na kusudi moja, kuhubiri Injili.
Ambia mwenzako, nilimaliza kuzaa. Simama.
Watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri.
Now let me read in English.
Sasa wacha nisome katika Kizungu.
And he ordained the 12.
Na akaweka watu 12.
Tell your neighbor, if you are saved, you are ordained by God.
Ambia jirani kama umeokoka umetumwa na Mungu,
That they should be with him.
ili kwamba wawe naye,
And that he might send them forth to preach.
pia awatume kuhubiri.
If God can open your eyes,
Kama Mungu ataweza kufunga macho yako
you see the three things in this verse.
uone vitu vitatu katika andiko hili.
Number one, he ordained.
Kipengele cha kwanza, akawatawadha.
That's why you are saved. That's why you are in the church.
Ndiposa umeokoka na uko kanisani.
You have been ordained by God.
Wewe umechaguliwa na Mungu.
The main reason why he Ordained you,
Sababu halisia ya kuchaguliwa kwako
that they should be with him.
ili kwamba wawe naye.
Tell your neighbor the reason why God called you,
Ambia jirani sababu ya kuitwa wewe,
that you might be with him.
ili kwamba ubakie na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 3, he might send them forth to preach.
Ya tatu, ili kwamba awatume kuhubiri.
Now, sending them to preach.
Sasa kuwatuma ili kwamba wahubiri.
If I know English a bit,
Kama ninajua Kizungu kidogo,
he says that he might.
Inasema ili kama, aone kama
You are right. Tell your neighbor, going to preach, he might.
kwenda kuhubiri, kama unaweza enda.
It's not a must.
Si lazima.
But the main aim of God saving you,
Ila kusudi halisia la Mungu kukuokoa
that you might be with him.
ili kwamba ubakie na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at your neighbor, tell your neighbor, he wants to be with you.
Angalia jirani, mwambie lazima angekuwa na wewe.
After ordaining them, he said, Peter, you are going to stop everything.
Baada ya kuwachagua akasema, Petero, lazima uache kila kitu wewe,
I want you to be with me.
nataka ubaki na mimi.
And when you are with him,
Basi na uwapo na yeye,
tell your neighbor you know what he knows.
ambia jirani unajua ajuacho, unaguza anachoguza.
You touch what he touches. You see, if you are engaged to a girl,
Sasa kama una mahusiano na msichana,
chumbia, tell your neighbor when you are engaged, you might not know her well.
ambia jirani unapochumbia yawezekana usimjue vizuri,
Because she cannot show you your character.
sababu anaweza asikuonyeshe tabia zake,
And she might not know you well.
na pia anaweza kuwa asikujue vyema.
But now when you enter in the house,
Na sasa unapoingia katika nyumba,
tell your neighbor is when you know how she eats.
ambia jirani ndivyo utajua vile anakula.
Oh, but when you are engaged, alikuwa anakula chips tatu anaacha zingine. But now get in the house.
Lakini sasa ingia katika nyumba,
Get in the house. When you are now together,
sasa mko pamoja sasa,
is when you know her.
ndiposa unamjua sasa. We.
The reason why he ordained the 12,
Sababu kwa nini akawachagua 12 hawa?
tell your neighbor that they might be with.
Ambia jirani ili kwamba wawe na yeye,
For them to know him
ili wao kumjua
and him to know them.
na yeye awajue.
And let me tell you, church, I have discovered the men that God separated.
Na wacha nikwambie kanisa, nimegundua wale watu Mungu aliwatenga
They knew God more than anybody else.
wakajua Mungu zaidi ya mtu yeyote.
John, the son of Zachariah, the mother Elizabeth, they stayed for a long time.
Yohana mwana wa Zakaria, mamake Elizabeth, wakakaa muda mrefu hakuna mwana.
No child. Then it reached a time when they were too old.
Ikafika muda wakiwa wamezeeka,
God gave them a son by the name John.
Mungu akawapa mtoto Yohana,
Those ones who have read the Bible and the history,
ambao wamesoma Biblia na historia.
at the age of 9,
Katika miaka 9
the parents died.
wazazi wake wakafa.
Zachariah died.
Zakaria kaaga, Elizabeth pia kaaga.
Elizabeth died. John was 9 years.
Yohana alikuwa na miaka 9.
God did not allow John
Mungu hakumruhusu Yohana
to step in the office of his father, the high priest.
kukanyaga katika afisi ya baba yake kuhani mkuu.
Tell your neighbor that's a comfort zone.
Ambia jirani, hiyo ni hali ya kupumzika.
He was driven to the wilderness. To the wilderness.
Akachukuliwa kwa jangwa.
Tell your neighbor, no mother, no father, no brother, no cousin, no uncle, alone with God.
Ambia jirani, hakuwa na mtu aliyemjua, alibakia peke yake na Mungu.
Sometimes God may separate you
Wakati mwingine Mungu anaweza kukutenga na watu ili kwamba
that you might be with him.
Kwenda shule,
He didn't go to secondary school.
haukwenda shule ya
He didn't go to the university.
haukwenda
God said, "I have separated you.
Nasema nimekutenga, nimekuchagua,
I have ordained you. I want you to be with me."
wewe uwe na mimi.
And he was not there for 2 days.
Na yeye hakuwa hapo kwa siku 2 tu, alikuwa pale jangwani miaka 21.
He was in the wilderness for 21 years. What was the food?
Chakula kilikuwa nini?
Locust
Viwavi
and honey.
na asali.
A baby, no shelter.
Mtoto hakuna nyumba.
To get a locust, you have to jump and hit rocks.
Kupata kiwavi lazima uruke ndio ukamate.
Getting a cup of honey, you must fight with the bees.
Kupata asali lazima upigane na nyuki.
Nobody to surround him from the snakes, the leopards, and the animals.
Hakuna mtu amzingire amtoanishe na nyoka na hao wanyama wengine wakali.
If it is today,
Kama ni leo,
we were going to say he's cursed.
lazima tungesema huyu amelaaniwa huyu.
He didn't play football like other children.
Hakucheza mpira kama watoto wengine.
He didn't go to kinyozi and cut hairstyle.
Hakuelekea kuunda nywele vizuri kwenye kinyozi kama wengine.
Alone.
Peke yake.
With
Na Mungu.
It's not easy to walk with God.
Si rahisi kutembea na Mungu.
After 21 years in the wilderness,
Baada ya miaka 21 katika jangwa,
and then God said, "Now I'm lifting you."
Kisha Mungu akasema sasa imefika wajira nikuinue.
He began to preach.
Akaanza kuhubiri.
No choir,
Hakuna waimbaji, hakuna waombezi,
no intercessors, no microphone,
hakuna kipaza sauti kama hiki,
but with God.
ila pamoja na Mungu.
Give the Lord a hand.
Pea Yesu makofi mazuri.
When he lifted his hand, when he lifted up his voice in the wilderness,
Alipoinua sauti yake juu jangwani,
where there is no platform,
ambapo hakuna jukwaa la kuhubiri,
he didn't have another suit.
Hakuwa na suti nyingine ya kubadilisha.
The skin of a camel he was wearing.
Ngozi ya ngamia ndiyo aliyovaa.
When that voice was lifted in the wilderness,
Wakati sauti hiyo ilitolewa katika jangwa,
men began to move from the cities to the wilderness.
Watu wakaanza kutoka mjini kuingia jangwani.
I pray that this year you may be with God. You may decide to stay with the Lord.
Na kuombea mwaka huu uamue kukaa na Mungu.
Separate some friends.
Tenga marafiki wengine.
Take more time with God.
Chukua muda mwingi pamoja na Mungu.
You need to know Him.
Unahitaji wewe kumjua.
He needs to know you.
Anahitaji akujue.
I tell your neighbor, we are too busy for Him.
Ambia jirani tuko busy sana kwa sababu ya Mungu, hatuwezi mpata.
You have time with the Nigerian movie.
Una wakati wa kuangalia movie.
Tell your neighbor 3, 4, 5 hours, no problem.
Ambia jirani masaa 4, 5, 6 ni sawa, hakuna shida.
Yeah, you have time to gossip.
Una muda Una muda wa kusengenya wewe.
Don't have time for prayer.
Una muda wa marafiki.
And you want to see what the apostles saw.
Alafu unataka kuona kile mitume waliona.
You must sacrifice.
Lazima ujitolee kama dhabihu.
You must separate yourself.
Lazima ujitenge na watu.
He ordained the 12.
Akachagua 12.
What was the reason?
Kusudi likiwa nini?
That they should be with.
Ili kwamba awe nao.
Brethren, let me tell you.
Sikiza nikwambie ndugu.
If today Sunday, the first Sunday of February,
Kama leo Jumapili ya kwanza ya Februari,
if you say, "I am going to take much time with Him,"
ukiamua kusema ninaenda kuchukua muda mwingi na Mungu,
the world will come to ask you, "What can we do?"
dunia itakuja kukuuliza tufanye nini?
Because Jesus is the answer.
Sababu Yesu ndiye jawabu.
Tell you the truth.
Nakwambia ukweli.
Kings will come.
Wafalme watakuja,
Governors will
Wasimamizi wakuu watakuja.
Senators will come.
Hao wasimamizi watakuja.
MPs will come.
Marais watakuja.
And say, what can we do?
Waulize tufanye nini?
Because the one you have
Sababu uliye naye anajua kila kitu.
knows everything. When they spend time with him,
Walipotumia muda wao na yeye, nataka uone
I want you to see what was the outcome.
ni nini kilitokea.
The hand of God will come upon you.
Mkono wa Mungu utashuka juu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Acts chapter 4.
Matendo ya Mitume mlango wa 4.
Let us read two scriptures.
Tusome tu maandiko mawili.
Two verses.
Maandiko mawili.
Yeah. Verse mbili.
Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. 13. Basi walipoona ujasiri wa Petero na Yohana,
Walipoona ujasiri wa Petero na Yohana, ambia mwenzako, boldness will be seen. When they saw the boldness of Peter and John,
walipoona ujasiri wa Petero na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu.
Ambia mwenzako, ni vizuri kusoma, but kama masomo ilikupita, don't worry. And they discovered they were unlearned. They were not in their universities. They were not in their secondaries. They were not in the walipoona ya kwamba ni watu, ukimpatia tai anaifungia hapa. Walipoona ni watu hawajafanya nini?
Hawajasoma, wasio na maarifa,
Hawajasoma. Hawana maarifa,
wakastaajabu,
wakastaajabu. Wakasemaje?
wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Ambia mwenzako, they discovered all this power they have is because they were with Jesus. Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
They were not learned.
Hawakuwa wamesoma.
And I am not saying this, if you have got a chance, go to school.
Na mimi sijasema usome, kama una nafasi ama fursa soma.
But these were fishermen.
Lakini hawa walikuwa wavuaji.
Fish, yeah, wafuaji.
Aha.
Walikuwa Wajaluo. Tell your neighbor, these were fishermen.
Hawa walikuwa wavuaji. Wavuvi ama Wajaluo.
Kutoka Lake Victoria. Are you getting in the church?
Unasikiza kanisa?
And when they looked at them, some of these guys, they don't have any credentials.
Walipowatazama wakasema hawa watu hawana vyeti vyovyote.
They are ignorant men.
Hawa watu ni watu hawana ujuzi wowote.
But they discovered one thing.
Watu wakagundua kitu kimoja.
They were marveled.
Hawa wakashangazwa
And they took knowledge of them
na wakatambua jambo
that they had been with Jesus.
ya kwamba walikuwa na Yesu,
Because the crippled man
sababu yule kiwete
who was at the gate of the temple, he was over 40 years.
alikuwa katika mlango mzuri, alikuwa amekaa pale miaka 40 na zaidi, alikuwa hapo miguu imepooza.
He was born blind. Tell your neighbor, education cannot make a crippled man walk.
Ambia mtu, elimu haiwezi fanya mtu aliyekatika atembee.
No, no degree can make a crippled man walk.
Hakuna cheti kitakachofanya mtu atembee.
They discovered one thing.
Wakatambua kitu moja.
I want you to discover that thing.
Nataka utambue hicho kitu.
Look at your neighbor.
Angalia jirani,
Tell your neighbor, may you be with him.
mwambie jirani na ukuwe na yeye.
Cancer will be healed.
Kansa itapona, wasioona wataona, viwete watatembea.
The blind will see. The cripple will walk. When you spend time with him,
Ukitumia muda wako na Mungu,
the world will bow.
dunia itakuinamia.
It is not too late.
Haujachelewa.
Whether you are 50,
Hata kama uko na miaka 50, 60, 70, ukimwambia Mungu,
60, 70, if you tell God, I want to spend time with you,
nataka nitumie muda na wewe,
the things that will happen with you,
vitakavyofanyika kutoka kwako.
that they had been with Jesus.
Wakagundua kwamba wamekuwa na Yesu,
But he prepared them, he called them.
lakini akawatayarisha baada ya kuwaita.
They were with Him.
Walikuwa na yeye.
When Jesus went,
Wakati Yesu alitoweka,
they did what Jesus did
wakafanya kile Yesu alifanya,
because they knew him.
Sababu nambari ya kwanza wakamjua.
Are you getting it?
Unasikia?
And when you know him, you can do what he did.
Sasa unapomjua waweza fanya kile alichofanya.
Habari njema, Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu. Yesu Mwokozi wangu. Him.
Unapotumia muda wako na Mungu,
Your word will become the word of the Lord.
neno lako litakuwa neno la Mungu,
And the word of the Lord will become your word.
na neno la Mungu litakuwa neno lako.
Elijah was alone, alone, alone. Tell your neighbor alone. He was
Eliya alikuwa peke yake, ambia jirani peke yake,
a man of the wilderness.
mtu wa jangwa.
He appeared in his state house
Akatokezea katika nyumba ya mfalme
and they said, "There will be no rain
na akasema hakutakuwapo na mvua
until I say so."
mpaka tena niseme irudi.
Ambia mwenzako wewe jaribu. There will be no rain until I say.
Mpaka tena niseme irudi.
Not God.
Si Mungu.
Elijah.
Elijah. Si Mungu.
Those are men
Hao ni watu
from the wilderness.
toka jangwani.
So wa chips na hamburger. Those are men.
Hao ndio wanaume hao.
The government can do nothing.
Serikali haiwezi fanya chochote.
And he left the state house.
Na akatoka huku kwa nyumba ya mfalme.
Tell your neighbor a message of not even 2 minutes.
Ambia jirani, huu ni ujumbe hata si wa dakika 2.
And they left.
Akatoka.
Tell your neighbor there was no rain.
Ambia jirani hakukunyesha.
How many years?
Miaka ngapi?
And a half.
Miaka 3 na nusu.
They tried.
Wakajaribu.
Meteorological.
Wanasayansi.
Utakuwa na manyunyunyunyu upande wa Ukambani.
Rasharasha.
So tell you, there was no a drop of rain.
Ambia jirani hata tone la mvua halikuwapo.
He had put the key in his pocket.
Alikuwa ameweka ufunguo katika mfuko wake.
Then finally he came.
Hatimaye akarudi.
He said, "Now I open."
Akasema sasa ninafungua.
And heaven was open.
Na mbingu ikafunguka.
How many friends did Elijah have?
Ni marafiki wangapi Eliya alikuwa na wao?
Alone.
Peke yake.
With God.
Na Mungu.
Wewe ukikaa wana, hello, hello. Hey, one.
Mitume wakatengwa na dunia.
And when they spoke,
Walipozungumza,
heaven spoke on their behalf.
mbingu ikazungumza kwa niaba yao.
Why?
Kwa nini?
The hand of God is not short that it cannot save.
Mkono wa Mungu si mfupi usiweze kuokoa.
Hello?
Hello?
Amen.
Amen.
Number two, the Bible says, listen church, his ear is not heavy
Nambari ya pili, Biblia inasema, sikia kanisa, sikio lake si zito lisiweze kukusikia wewe.
that it cannot hear you. How comes we are praying?
Yawezekanaje tunaomba
Until nowadays people are faking miracles.
mpaka sasa siku hizi watu wanaleta miujiza si halisi.
They don't want to pay the price.
Hawataki kulipa gharama, wanataka kupita njia fupi.
They want a shortcut. So you bribe 2, 3 people, they come as cripples.
Unaongelesha watu wawili watatu wakuja wakiwa wanafanya hivi,
Judgment will begin in the house of God.
hukumu itaanzia katika nyumba ya Mungu.
Pay the price.
Lipa gharama wewe.
So, Isaiah 59, please.
Isaya 59 tafadhali.
Verse 1.
1.
Why Is the hand of God short in our life?
Kwa nini mkono wa Mungu ni mfupi kwa maisha yetu?
How comes his ears are heavy?
Yawezekanaje masikio yake ni mazito?
Is in verse 2.
Iko katika mstari wa pili. Nisome. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia.
Verse 2 says, but your iniquities
Ya pili inasema, ila maovu yenu
have separated between you and your God.
yamewatenga na Mungu wenu,
And your sins have hid his face from you,
na dhambi zenu zimeuficha uso wake toka kwenu,
that he will not hear.
ili kwamba asiwasikie.
I told you last Sunday,
Nikawaambia Jumapili iliyopita,
your iniquity separates you
maovu yako hukutenga tokana ama toka kwa Mungu, yanakusukuma mbali.
from God. It pushes you away. Let me have two sisters, you come.
Hebu mkuje nyie wawili.
Simama hapa kuangalia kanisa. My brother, come. Kuja hapa. Okay. The Bible says our iniquities comes in between God and us.
Biblia inasema maovu yetu yanaingia katikati ya Mungu na sisi.
The way my interpreters just come in between.
Vile nimeingia hapa katikati, sasa yanawasukuma.
Now push them. Separates you. If this is God, this is you, they separated us from God.
Kama huyu ni Mungu, hawa ni wanadamu ambao ni sisi. Nimetenga ama yametenga na Mungu, kati yako na Mungu.
Between you and your God. And then your sins
Na sasa dhambi zako
has hidden his face,
zinaufunika uso wake, ili kwamba usiweze kumuona.
that you may not see. And I told you, I'm going to show you how to deal with iniquity and sin.
Kisha nikawaambia nitawafunza jinsi ya kushughulikia dhambi na maovu.
Are you ready for that?
Uko tayari kwa hii?
Iniquities is what your parents did or your great parents,
Maovu ni kile wazazi wako walifanya ama wazazi wa wazazi wako,
and the children they bear,
na watoto wanachukua.
and the children they bear, they give birth to,
Oh, na wazazi wanaowazaa, watoto wanaowazaa kuniradhi,
wale they bear iniquity.
wanazaa maovu.
The father sinned, but the children he gave birth to,
Baba akafanya dhambi, ila watoto aliowazaa,
tell your neighbor, they bear their iniquity.
ambia jirani, wanabeba ama kurithi maovu yale.
Are you getting it?
Unasikia?
And your sin, what you are sinning, what you are doing now,
Na pia dhambi zako, kile unachofanya sasa kibaya
it covers your face,
kinafunika uso wako,
that God may not see you and you may not see God.
ili kwamba Mungu asikuone na wewe usione Mungu.
Now, because of that, I gave you a scripture from the book of Lamentation, chapter 5,
Sasa kwa sababu ya hiyo, nikakupa maandiko toka kitabu cha Maombolezo 5 7.
verse 7. Please, the man in this, be quick. Lamentation chapter 5,
Maombolezo 5
verse 7.
5:7 inasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi.
Who did sin?
Nani alifanya dhambi?
Tell your neighbor, our fathers.
Ambia jirani, baba
And
hata hawako,
they are dead, some of them.
na sisi tumeyachukua maovu yao.
Fathers sin.
Baba wakafanya dhambi,
They gave birth to children, but the children, they have now taken their iniquities.
wakazaa watoto, ila watoto sasa wamebeba maovu ya wazazi.
So there are things that you are holding that is running in your life
Sasa kunazo vitu ambavyo umebeba ama vinafanya kazi kwa maisha yako,
because what your father did,
sababu kile ambacho baba yako alifanya,
they sinned, but you are bearing their iniquity.
walifanya dhambi, lakini wewe unabeba maovu yao.
Now your sins plus your iniquity of your fathers,
Sasa dhambi zako kuongezea maovu ya wazazi wako,
when you give birth to the children, tell your Goes to your grandchildren as iniquities.
unapozaa watoto, Inaenda kwa watoto ama wajukuu wako kama maovu.
So you discover that that family, they are suffering from the same symptom,
Sasa unagundua hiyo familia wanapitia zile shida zile zile tu, ile shida tu, Ile shida tu,
the same problems, the same problems. Kama Wakisii, hasira, the same problem.
Ile ile shida tu,
Na Wameru, same problem.
Ile tu shida.
Hello? Who knows the parents of Moses?
Nani anajua wazazi wa Musa?
Okay, where did Moses come from? From which tribe among the 12 did Moses come from?
Sasa Musa alitoka katika kizazi gani katika vile vizazi 12?
Okay, from Israel, but which tribe?
Toka Israeli, lakini kizazi kipi?
Levi, you are good.
Cha Levi, cha Lawi.
You are okay. Go and see the man who was called Levi, what he did.
Enda uone kile Lawi alifanya.
Levi, sio Naomi, Levi.
Lawi.
Lawi. When he discovered his sister has been raped, Dinah,
Alipogundua dada yake amebakwa, huyo anaitwa Dina,
he went to the tribe that raped her.
Akaenda pale katika kile kizazi kilichombaka,
He said, "You love my sister?"
Akasema, unampenda dada yangu?
Ah, they said, "Very well."
Wakasema ni kabisa.
And because he was the son of the chief,
Na kwa sababu alikuwa mtoto wa kiongozi mkuu,
they said, "For you to marry our daughter,
wakasema ili wewe kuoa mtoto wetu
you must be circumcised."
lazima utairi.
Wakasema hiyo tu. Vijana kisu, kisu. Ambia mwenzako vijana. Hello? Then Levi and Simon came the second day.
Lawi na Simeoni akaja siku ya tatu,
The third day. When the young men cannot fight because they are circumcised.
Wakati wa vijana wadogo hawawezi pigana sababu washatairi.
Tell your neighbor they killed the whole village.
Ambia jirani wakaua kijiji mzima.
Ambia mwenzako blood house, nyumba ya damu.
Nyumba ya damu.
Because kwa sababu ya hasira. Now if you go to Exodus chapter 2 verse 2,
Ukienda katika Kutoka 2:2, utagundua
you will discover that a man from the tribe of Levi,
mtu kutoka kizazi cha Lawi
he married a girl from the tribe of Levi.
Akaoa msichana toka kwa Levi.
Pia mwenzako Mkisii akaoa kutoka kwa Wameru. Are you in the house? Who did they give birth to?
Wakazaa nini?
Moses.
Musa.
Tell your neighbor Moses killed because he comes from people who kill and eat and they don't feel it.
Ambia jirani Musa aliua sababu anatoka kwa kizazi cha watu wanaoua na kukula na hawajali.
You remember how he killed?
Unakumbuka aliua vipi?
He killed, he dug the grave,
Akaua, akachimba kaburi,
akazika, na jioni akaenda kula.
akazika,
Well, if you don't come from that tribe, you will shake to your bones.
Kama utoki kwa hicho kizazi utatetemeka katika mifupa yako sawasawa.
Tell your neighbor why Moses killed, the parents killed.
Ambia jirani sababu kwa nini Musa akaua, wazazi pia waliua.
Iniquity.
Maovu.
Okay.
Ni sawa.
God called him.
Mungu akamuita,
Take the children of Israel to Egypt.
chukua wana wa Israeli kwenda Kanaani.
On the way,
Njiani
they said, "We want water."
wakasema tunataka maji,
Kaambia nyinyi, we want
tunataka maji nyinyi.
Moses went to God.
Musa akaendea Mungu,
Akamwambia, "Did I pregnant their mothers?"
wewe, mimi niliwapea ujauzito hao mama zao?
Ambia mwenzako, it's not talking to uncle, it's talking to God. Did I pregnant
Aongeleshe anko, anaongelesha Mungu. Niliwapea mimba?
Water, water.
Maji, maji, maji.
God told him, ambia mwenzako hasira zimeanguka sawa kisa. Tulia, tulia, tulia.
Mungu akamwambia tuliza, cheza chini.
Tell your Neighbor, iniquity.
Ambia jirani maovu.
Hata kama umeitwa and you are anointed, you must deal with iniquity.
Lazima ushughulikie maovu.
God said, Moses, these people need water.
Mungu akasema, Musa, watu hawa wanahitaji maji.
Take the rod, strike the rock,
Chukua fimbo, piga mwamba na maji yatatoka.
and water will do what? How many did the rock hit?
Mara ngapi Musa aligonga mwamba?
Ambia mwenzako hasira siko huko, nywele ni alichapa mwamba, na mwamba ni Kristo. Tua maji haraka, because kama sivyo ya tatu ta. Why is Moses behaving like this?
Kwa nini Musa anafanya hivi?
Tell your neighbor the foundation where he was born.
Ambia jirani misingi alikozaliwa.
What made Moses not reach Canaan land?
Kilichomfanya Musa asiingie Kanaani,
God told him, I spoke you to you.
Mungu akamwambia nilikuzungumzia, upige mara moja.
You strike once, you strike twice.
Oh, sasa na wewe ukapiga mara mbili.
Okay, I brought water.
Ni sawa, nileta maji basi.
You will see the land,
Utaona nchi na utakanyaga wewe.
but you will never step there. Iniquity.
Maovu.
If you can't deal with the iniquity,
Kama hautaweza kushughulikia maovu yako,
it will separate you from God.
itakutenga na Mungu.
It is separated.
Ilimtenga.
Hello?
Hello?
These things, if you read the Bible well,
Vitu hivi ukisoma Biblia vizuri,
immorality, immorality, usharati.
dhambi ya usherati kunilaani.
Look at David.
Angalia Daudi.
Where does David come from?
Daudi anatoka wapi?
The tribe of Judah.
Yuda.
Ni kweli?
Ni kweli?
Eh?
Ni kweli.
Tell your neighbor, I don't know whether you know what Judah did.
Ambia jirani, sijui kile Yuda alifanya.
Slept with the daughter-in-law.
Alilala na mtoto
Na mtoto wake, kijana yake.
wa kijana yake, mke wa kijana yake.
And read the writings of David.
Na usome maandiko ya Daudi
In Psalms 51, in iniquity was I conceived.
katika Zaburi 51, katika maovu nilizaliwa. Ni Daudi ameandika.
Yeye mwenyewe. He knew the power of iniquity.
Alijua nguvu za maovu.
Did it come just anyhow?
Ilikuja tu hivyo kiajali tu.
No. Tell your neighbor there are things in your blood
Ambia jirani kuna vitu katika damu yako
and you need to deal with them.
na unahitaji uvishughulikie wewe.
Don't pretend when you are alone you know what is in your bloodline.
Usijifanye. Ukiwa peke yako unajua kilicho katika damu ya uzao wenu.
David was killing people to get their wives.
Daudi alikuwa anaua watu ili arithi wake zao.
Na anachukua mchana, fanya vile unataka, anachukua.
George.
Are you getting it?
Nasikia.
What was the problem with David?
Shida ya Daudi ni gani?
Iniquity.
Maovu.
He became old.
Akazeeka.
Now, nguvu za mwili zimeisha, lakini ambia mwenzako tamaa iko. Wakaenda wakamfunikia blanketi, akasema ongeza ingine, akaongezewa. Akasema sisikii joto. Ambia mzee tumeweka blanketi ngapi? Akasema nyinyi hamjui blanketi yangu, nitafutie kasichana. Ini
Iniquity.
kwa vile ni mfalme, beauty contest ikafanywa, kasichana kakaletwa. Ambia mwenzako, when David was dying, she was covered by a young girl.
Wakati Daudi alikuwa anakufa, alifunikwa na msichana mdogo.
Ndiye alijua mzee is not bleeding. Mwambie kalikuwa kame. Ambia mwenzako, iniquity can follow you to the grave.
Maovu yanaweza kukufuata mpaka kaburini.
Now this is a man who is anointed three times.
Na huyu ni mtu aliyepakwa mafuta mara tatu.
Mwalimu, David was anointed three times.
Daudi alipakwa mafuta mara tatu
At the age of 17
kwa miaka 17
by Samuel.
na Samueli,
At the age of 30 by the tribe of Judah.
miaka 30 na Yuda.
And now at the age around 33 by 12 tribes of Israel anointed him three times.
Na sasa alipofika miaka 33 akapakwa mafuta na vizazi 12 vya Yuda, vya Israeli.
But tell your neighbor, iniquity was still there.
Ambia jirani, bado maovu yalimfuata pale.
Meenda mlimani, Katoroni, Kasoroni, heaven, what? Ambia mwenzako, things are the same.
Vitu vinabakia vile.
Unaweza gongwa na gari macho, ukiambia mwenzako fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor, David died with iniquity.
Ambia jirani, Daudi akafa na maovu.
Ambia mwenzako akazaa kijana anaitwa Solomon. Tell your neighbor it became more worse.
Sasa ikaharibika kabisa.
What is that?
Nini hiyo?
Iniquity.
Maovu.
Hello?
Hello.
Now let me tell you how we are going to do.
Sasa wacha nikwambie vile tunaenda kufanya.
And I want you to read Exodus 20 and see the power of iniquity.
Nataka usome Kutoka 20 uone nguvu za maovu.
Pole. Nikiwahitaji nitawaita. Exodus chapter 20,
Kutoka 20
verse 5.
5.
Now listen to that.
Sikiza.
No, begin from verse 3.
Nianzie 3.
Yeah.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Thou shalt not have no any other gods before me. That is idol worshiping.
Hiyo ni kuabudu kwa sanamu.
And from each one of us here, if our parents did not know God,
Na kila mmoja wetu hapa, kama wazazi wetu hawakujua Mungu,
there's an idol they worship.
kunaye miungu walioiabudu.
Others faced Mount Kirinyaga.
Wengine wakaangalia mlima Kirinyaga,
Others worship the stars.
wengine wanaabudu nyota,
Others sun and the moon.
wengine mwezi na jua.
So thou shalt have no any other gods before me, says the Lord.
Sasa usiwe na miungu mingine ila mimi, asema Bwana.
I continue.
Usijifanyie sanamu ya kuchongwa wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini ya dunia wala kilichoko majini duniani.
Endelea.
5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nitawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne.
Now let me read in English.
Nisome kwa Kizungu.
I, the Lord thy God, am a jealous God, feasting the iniquity of who? Of your fathers, upon the children, unto the third and the fourth generation of them that hate me. God says he's a jealous God.
Mungu anasema ni wawivu.
Why is he jealous?
Kwa nini ana wivu?
If you are married and you see another man going with your wife,
Kama umeoa na unaona mtu mwingine ana uhusiano na mke wako,
tell your neighbor, if you truly love that woman, jealousy will come. Hata kama unaongea ndimi, tell your neighbor, panga itatembea.
ambia jirani, lazima wivu itainuka hapo, hata kama unampenda.
Are you getting it? So God, after you are saved,
Sasa baada ya kuokoka,
God does not want you to worship any other idol.
Mungu hataki uiabudu miungu yoyote.
If you do that, He will follow that iniquity
Ukifanya hiyo, atafuata maovu hayo mpaka kizazi cha nne.
to the fourth generation. So tell your neighbor, maybe you are suffering what the great grandfather did.
Ambia jirani, yawezekana unaumia kupitia kile wazazi walichofanya ama mababu.
The idols they worshiped.
Ile miungu walioiabudu.
If you see people just committing suicide in your family lineage,
Ukiona watu wakijinyonga tu katika familia yako,
tell your neighbor there is a way they used to sacrifice
ambia jirani kuna njia walikuwa wanatoa dhabihu,
a goat, a cow, or a sheep.
ng'ombe, mbuzi ama kondoo.
Some of them were not slaughtering.
Wengine hawakuwa wanakata vizuri,
They used to suffocate it.
walikuwa wanaifunga kabisa, anakufa akiwa amenyimwa hewa ya kupumua.
Tell your neighbor they release the spirit of suicide. Suicide.
Ambia jirani kunayo roho ya kujiua.
Ndio naona mtu anajiweka kamba, hakuna mtu amemweka, ambia mwenzako ile roho inakuja inakukamata. Unajiweka kamba. Na if you look utapata uncle alifanya hivyo, huyu mwingine it is something in the blood lineage.
Ni kitu tu kiko katika damu ya uzao.
But how did that spirit of suicide have an entry to that family?
Sasa lakini hiyo roho ya kujiua ilipataje upenyo katika familia hii?
Your great grandfather suffocated some animals.
Mababu zenu ama zao walikuwa wananyonga wanyama fulani.
And because you are born in that blood lineage,
Na kwa sababu umezaliwa katika hiyo damu,
tell your neighbor the iniquity is running in your blood.
ambia jirani maovu hayo yako ndani ya damu yako.
Let me finish.
Wacha nimalize.
Are you ready?
Uko tayari?
2 Samuel chapter 23.
Samueli wa pili 23.
2 Samuel chapter 21, sorry.
Samueli wa pili 21, kuniradhi.
2 Samuel chapter 20.
Samueli wa pili mlango wa 21 mstari wa kwanza.
Let us read.
Tusome.
Okay. Go ahead.
Nisome. Kulikuwa na njaa siku za Daudi.
Now, as we begin, tell your neighbor there was famine.
Sasa tunapoanza, ambia jirani kulikuwa na njaa ama ukame.
During the time of Samuel, of David,
Wakati wa Daudi
when he was ruling,
akiwa mtawala,
famine struck Israel.
ukame ukaingia Israeli.
Tuendelee.
Miaka mitatu,
3 years,
mwaka kwa mwaka,
year after year.
naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Tell your neighbor when something is consistent in your life.
Wakati kitu kinasisitiza ama kiko pale kwa maisha yako bila kusonga, mwaka wa kwanza hakuna mazao, ukame.
The first year, no harvest, famine. Second year, no food, famine.
Mwaka wa pili hakuna chakula, ukame.
The third year, no food, famine.
Mwaka wa tatu hakuna chakula, ukame.
David said, this is not normal.
Daudi akasema hii si kawaida.
He went to seek the face of God.
Akaenda kutafuta uso wa Bwana.
And what did the Lord say?
Bwana akasema,
Bwana akasema,
ni kwa ajili ya Sauli
ni kwa sababu ya Sauli
na kwa nyumba yake yenye damu.
and his blood house. Now sikiza. Saul ruled and he retired.
Saulo akatawala akatoka,
But he killed the Gibeonites.
ila aliua Wagibeoni akawaua,
Killed them. He retired.
akatoka.
David took over the throne.
Daudi akashikilia kiti cha enzi,
But that time, famine struck.
ila wakati huo ukame ukaingia.
3 years.
Miaka mitatu.
David said, let me go and seek the face of God.
Daudi akasema, na nikaende nitafute uso wa Bwana.
Those ones who seek him, surely they will find him.
Wamtafutao kwa hakika watampata.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
You can save your family lineage. You can save your family.
Wewe unaweza kuokoa familia yako
If you decide to seek the face of God.
ukiamua kutafuta uso wa Bwana.
You as an individual.
Wewe kama mtu tu mmoja.
David did not go to intercessors.
Daudi hakuenda kwa waombezi.
He was a king.
Alikuwa mfalme.
He was not hungry.
Hakuwa na njaa.
He had everything.
Hakukosa chochote.
But because I am the king of this nation,
Kwa sababu
The face of God.
Naenda kutafuta uso wa Mungu.
This is not normal.
Hii si sawa.
As he went to look for God, God came.
Alipoenda kutafuta Mungu, Mungu akakuja.
He said, "David, don't worry.
Akasema, "Daudi, usijali.
What you are passing through as a nation, we can have iniquity of nation
Mnachopitia kama taifa, tunaweza pata maovu ya taifa zima ama
or community, community or family."
community ama familia.
Are you there?
Tuko pale?
So God said, it's because of the blood house of Saul.
Mungu akasema ni kwa sababu ya nyumba ya damu ya Sauli.
What happened?
Kwa nini kilifanyika?
Joshua met a covenant with the Gibeonites,
Yoshua akafanya agano na Wagibeoni,
but now, hallelujah, thank you.
lakini sasa, Asante, ila sasa
But now, he broke the covenant.
akavunja agano,
He killed the people who are not supposed to be killed.
akaua ambao hawakufaa kuuliwa.
Now, because of that, famine has come.
Sasa kwa sababu ya hicho, ukame umeingia.
Why did you bring it during his time?
Kwa nini haukuleta kwa wakati wake Mungu?
Tell your neighbor, I feast iniquity.
Ambia jirani, ninatafuta, ninaangalia maovu, natembelea maovu kulirani
Tembelea, natembelea, natembelea. Iniquity of your to the fourth generation.
kwenda kwa kizazi cha nne.
Okay. What am I supposed to do, God?
Ni sawa basi, nafaa kufanya nini Mungu?
God said, "Go and ask the Gibeonites
Mungu akasema, enda waulize Wagibeoni uliowakosea
what they want."
kile wanataka.
And the Gibeonites, their work was to bring water for Israel
Wagibeoni kazi yao ni kuleta maji kwa Israeli
na kuwaletea kuni.
na kuni.
Ambia mwenzako hiyo ndio kazi yao. Maji na. Tell your neighbor the lowest people.
Ambia jirani, watu wale wa chini,
Even if someone is poor,
hata kama mtu ni maskini, ukimguza
if you touch him, utatembelewa. So David went to the Gibeonites.
Sasa Daudi akaenda kwa Wagibeoni,
He said, "Do you know why we have all this famine?"
akawauliza, mnajua kwa nini tuko na ukame wote?
They said, "We don't know."
Akasema, sisi hatujui.
Did Saul kill some of you?
Saulo aliua wengi wenu?
Because this report
Sababu ujumbe huu
is not from the CID.
haujatoka kwa wapelelezi, umetoka mbinguni.
It has come from above. After I went for prayer.
Baada ya kwenda kwa maombi.
They said, "Yes, he killed us.
Wakasema ni kweli aliua.
What can we do?"
Sasa tufanye nini?
They said, "Tell your neighbor, head for head, jicho kwa jicho, blood for blood."
Wakasema, ambia jirani, jicho kwa jicho, kichwa damu kwa damu.
He said, "Tunataka 7 children from the blood lineage of Saul."
Wakasema tunataka watoto 7 toka kwa damu ama familia ya Saulo, wanaume.
Men. Men. Muwafanyie nini? Kill them the way they killed us.
Tuwaue vile walituua.
Tell your neighbor, not even the sons of Saul.
Ambia jirani, si hata watoto wa Saulo, Wajukuu.
Ni vijukuu. So ni watoto wa nyumba kubwa walikuwa wanatesa kwao. Wakaona askari. Akasema unatoka. Ah, kwani unijui? Mimi ni mjukuu wa King Saul. Oh. 7 of them were picked.
7 walichukuliwa.
Wakafikiri wanaenda kula. Calculate something. They were taken to the hills.
Wakachukuliwa
To the hills.
katika milima kuniradhi.
They crossed, they were hanged on the trees.
Wakanyongwa ama wakawekwa katika miti.
Tell your neighbor the blood lineage of Saul.
Ambia jirani, kizazi cha damu cha Sauli.
It is Saul who killed,
Ni Saul aliyeua,
but the grandchildren are harvesting what their great grandfather did.
ila Wajukuu wanavuna kile ambacho babu yao walifanya.
7 of them hung.
Watoto 7 wakanyongwa.
Why are you hanging me?
Kwa nini unaninyonga?
I have not stolen.
Mimi sijaiba.
I have done nothing wrong.
Sijafanya chochote kibaya.
What your Father did.
Ambacho babu yako alifanya.
They died.
Wakafa.
The Bible records, go and read that.
Enda usome, Biblia inasema walipokufa
When they died, they hung up to evening.
Wakakuwa wakaning'inia mpaka jioni.
Then the Bible records
Alafu Biblia inasema
famine ran away from the nation of Israel.
Ukame ukatoroka kutoka Israeli.
Tell your neighbor, immediately they died.
Ambia jirani papo hapo walipokufa.
Ambia mwenzako supermarket vitu vikaanza kushuka, unga kutoka 200 mpaka 50. Ambia mwenzako sukari ndio 45. Ni nini inaendelea? Tell your neighbor iniquity.
Ambia jirani maovu.
There was no economies, there was no rain, there was no low fertilizer.
Hakukuwa na uchumi, hakukuwa na mbolea, mvua.
Yeah. Ambia mwenzako chakula ikatoka Norway. And people began to enjoy again.
Watu wakaanza kujifurahisha.
If David did not seek the face of God,
Daudi asingetafuta uso wa Bwana,
people could have suffered for more years.
watu wangeteseka kwa miaka mingi.
If you are not going to make a decision to look for God,
Kama hauendi kufanya hatua ya kutafuta Mungu,
how comes poverty does not leave our family?
yawezekanaje umaskini hautoki kwetu?
That poverty was covenanted with your great grandfather.
Umaskini huo ulifanywa agano na babu na babu zako.
Kuna mtu atapita standard 7. Kifika 6 unaanza kuwa mgonjwa, unaacha shule. Kazi yako, ambia mwenzako, ni maji na kuni. Unapasua mbao kama trakta. Why are these things happening?
Kwa nini vitu hivi vinatendeka?
How comes marriage does not work in our family?
Kwani yawezekanaje ndoa haifanyi kazi katika familia yetu?
How comes nobody is getting married?
Kwani yawezekanaje hakuna mtu wa kuolewa kwetu jamii?
Akiolewa miaka miwili mitatu, amepata watoto, anarudishwa nyumbani na wajukuu. What is happening?
Ni nini kinafanyika?
I am saved. I'm speaking in tongues. I am a preacher. I'm a singer.
Nimeokoka, nazungumza kwa ndimi, ninahubiri, naimba.
Seek God.
Tafuta Mungu na umwambie Mungu,
And tell God, I want to know the strength of this iniquity.
nataka nijue nguvu za maovu haya.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
He that answered David will answer you and show you what is the problem.
Aliyemjibu Daudi atakujibu na kuonyesha shida ni ipi.
Otherwise, you can continue like that. You die, you throw it to your children. Your children will struggle. They will throw it to the grandchildren until someone arises.
Hata hivyo ukiassume ama ukikaa bila kushughulika utakufa, kikufuate kifuate watoto wako, vijukuu, mpaka mtu ainuke.
And let me finish.
Na nimalize kwa kusema
Let me wind by saying, the strongest iniquity is shedding blood.
maovu ya ajabu ama magumu zaidi ni kumwaga damu.
Blood speaks.
Damu huzungumza.
Maybe nobody saw you,
Yawezekana hakuna mtu alikuona,
but blood can speak.
lakini damu yaweza ongea.
Abel was killed by who?
Habili aliuliwa na nani?
Tell your neighbor there were only two.
Walikuwa tu wawili, ambia jirani.
The only thing that surrounded them is animals.
Kilichokuwa karibu na wao tu ni wanyama.
Si ndio? Na walienda kwa msitu and he hit his brother.
Akampiga nduguye.
He said, nobody, nobody.
Akasema hakuna mtu jamani.
And there was nobody.
Na hakukuwa na mtu kweli.
But as he went home,
Lakini alipoenda nyumbani,
the blood from the ground
damu toka ardhini
raised the voice to God.
ikainua sauti ikafikia Mungu.
Even Adam and Eve did not know what their son had done.
Hata Adamu na Hawa hawakujua mtoto wao amefanya nini.
So God asked Cain,
Sasa Mungu akauliza Kaini, ndugu yako ako wapi?
where is your brother? He said, am I my brothers?
Akasema, wewe unaniona kama mchungaji wa ndugu yangu?
Ambia, but the blood The voice of his blood
Akasema, lakini nimesikia sauti ya damu yake
crying to me from the ground.
ikinililia toka ardhini.
Then he pronounced powerful things.
Alafu akazungumza maneno magumu.
So, do you see that land
Akasema, unaona hiyo ardhi
that has taken the blood of your brother?
ambayo imechukua damu ya ndugu yako, utakapolima
When you dig it, it will never yield
haitazalisha
the way it's supposed to do.
vile inafaa kufanya.
A vagabond
Roho wa kutangatanga
you will be.
utakuwa wewe, utakuwa nayo.
And they marked him with a mark of a curse.
Na akamweka alama ya laana.
You may say, Pastor Uhuru, I've not touched my brother, I've not killed anybody.
Yawezekana useme mimi mchungaji wa Uhuru, mimi sijaguza mtu, sijaua mtu, hata ndugu yangu hata mimi si Saulo.
I am not Saul, I am not Cain.
In fact hata mimi si Kaini.
Let me tell you how murderers are seated in the church.
Wacha nikwambie vile wauaji wamekaa katika kanisa.
You are a doctor. Sorry, you are a doctor.
Kuniradhi, wewe ni daktari.
My brother here is a doctor, is my friend.
Ndugu yangu, rafiki yangu ni daktari.
A girl comes and tells you,
Msichana anakuja na kuambia,
Doctor, do what you can do, remove this thing.
daktari, fanya ile kitu, nimechoka. Toa hii kitu hapa kwa tumbo.
Tell your neighbor, the blood of that baby
Ambia jirani, hiyo damu ya huyo mtoto
is in the hands of that girl and that doctor.
iko katika mikono ya huyo msichana na huyo daktari.
The Bible says, before you were formed in your mother's womb, I knew you.
Biblia inasema kabla hata kuumbwa katika tumbo ya mama zenu naliwajua.
So leave about that one who has been performed.
Sasa hachana na hiyo imefanyika.
And how many are the victims?
Na ni wangapi ambao ni wamefanya?
There are some children crying,
Kunao watoto wanalia, mami,
Mommy, you flushed me out.
ulinitoa, uliniavya.
That blood.
Hiyo damu.
Even sometimes at night you dream.
Wakati mwingine hata usiku unaota.
That's number one.
Hicho ndicho cha kwanza.
Hello?
Hello.
You are a man.
Wewe ni mwanaume.
You gave money.
Ukapeana pesa.
Kill that baby.
Toa huyo mtoto. Toa hiyo mimba.
You gave your money.
Ukapeana pesa zako.
Tell your neighbor, blood
Ambia jirani, damu
is in your money.
iko katika pesa zako.
Niendelee kidogo. Time. Wacha niache hapo. Tell your neighbor you know.
Ambia jirani utajua Vile damu iko katika mikono yako.
How blood is in your hands. You are a director somewhere.
Wewe ni msimamizi mahali.
People are employed under your favor.
Watu wanaajiriwa chini ya kibali chako.
You force married men, women.
Wewe unawalazimisha wanawake walioolewa.
If you want this job, you know what to do.
Ukitaka kazi hii, Si unajua cha kufanya. Fanya ile kitu.
Because there's a lot of problems, mambo imeharibika Nairobi.
Na kwa sababu Nairobi maisha ni ngumu,
Tell your neighbor that thing will not leave your family.
Ambia jirani hiyo kitu haitoki kwako, haitoki kwa familia yako.
Fika mahali unataka mtoto, you will never, you will never.
Hautazaa.
Alafu kiboko ya Bwana inaanza kutembea. Tunaweka mikono, tunaweka miguu, nothing. Until
mpaka
you mention that iniquity by name.
Utaje hayo maovu kwa jina.
A witch.
Mchawi.
Naona mtoto amefika university, anauawa. That blood of that.
Hiyo damu hiyo.
Hai, tusimame. I just want for 1 minute.
Nataka tu kwa dakika moja.
Just focus on your heart.
Sasa tazama moyo wako.
You can stand in the